Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini. Kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni? Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3. Naam, taratibu basi, taratibu, taratibu chifu.
Samani.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Hey, waandishi wa habari, samahani nini? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna shikana mkono mvinja?
Kunivuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Kunivuta usinivute. Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze twende wapi?
Njoo, njoo, njoo.
Anaweza kamaliza alafu
Kwani nimefanya nini? Nimefanya nini?
Wewe nielekeze. Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Hapa.
Hajakuwa arrested. Haya. Anamuuliza kama umekamatwa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Tawanya watu, tawanya watu.
Haijalishi ya kwamba ni mzazi wangu, pamoja na kwamba naumia kwamba ni mzazi wangu au wanaotekwa, wanaoumizwa, wanaopotezwa ni wananchi wenzangu, haifurahishi. Sina amani ndani ya nchi yangu mimi kama mimi, so siwezi nikakaa just kimya nikaachia vyote viendelee.
Wamekwambia amekwenda wapi?
Hapana, hawajasema chochote kama ulivyoona.
Labda mna mpango kuendelea kushirikiana na Chadema wengine?
Sijajua kusema kwa kweli zaidi ya haya.
Wewe unakwenda wapi sasa hivi kutoka hapa?
Narudi kwenye kazi zangu.